Tunapata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa Simba Sport. Tunawapa fursa wao kusema yaliyo moyoni, kusema yale ambayo wanayaamini katika mchezo wa leo. Itakwenda kuwa mchezo wa namna gani? Wanamkosa Kibu Dennis Prosper kwenye mchezo wa leo. Tuko na shabiki hapa, atueleze tu anaitwa nani, ametokea wapi, maandalizi kwa ujumla. Vipi kaka?
Safi.
Mzima?
Nashukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Mustafa Ali.
Umetokea maeneo gani hapa Dar es Salaam?
Kwa maeneo ya Mwandege, wilaya ya Pwani huku Vikindu.
Ah, Vikindu. Kumbe Mwandege ni wilaya nyingine.
Yeah.
Umewahi mapema lakini kupa hongera.
Sisi ndio wana Simba wenyewe.
Eh?
Na leo si ndio sikukuu yetu. Unajua kesho ni sherehe ya kina, ni siku ya kina mama.
Ah, kesho tarehe 8.
Yani kesho ni siku ya kina mama. Kwa hiyo kesho tunaachia kina mama. Leo ndo sisi kina baba tumekuja tuna shughuli yetu.
Kesho kina mama ni ya kina nani?
Unajua wenyewe upande unajua sitaki niongee nikaonekane kambea bure dadangu.
Kila kitu kiko wazi.
Unajua nyote waandishi habari bana, msije mkaona bana.
Anazingua
Lakini kesho ni siku ya kina mama ambao hatujui sasa watakuja kutumia huku, si ndio hao kina mama, maana ndio sikukuu yao kesho.
Nyie leo mnashuka dimbani dhidi ya Vipers. Tunazungumza Vipers ambayo tayari ilishakula goli moja kutoka kwenu kule Uganda.
Ni sahihi kabisa. Leo sisi hatuna cha kupoteza, ni zaidi ya kutafuta pointi tatu ili tujihakikishie kidogo au tujiweke kwenye mazingira ya kusonga mbele.
Unaamini unakwenda kuwa mchezo wa namna gani leo?
Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu hii michuano mikubwa, unavyosikia klabu bingwa barani Afrika usitegemee kama unacheza na Ruvu Shooting au na timu nyingine mwadui. Ni timu ambayo mnacheza wote katika level moja, mnatofautiana quality tu na ubora uwanjani. Kwa hiyo mpira ndio utaonekanika uwanjani, nani aliokuwa bora, nani aliokuwa sio bora.
Alama tatu za Vipers kama vile zimewapa mwanga wana Simba.
Ni kweli unapopata alama tatu katika michuano kama hii, umeshacheza michezo miwili ukapoteza mmoja, au kwa hiyo unapopata mchezo mwingine mmoja ukashinda, inakujengea kwamba nguvu na hali ya kupambana, kumbe nikipata nyingine tatu na kuwa sita. At least inaongeza nguvu katika upambanaji wetu. Lakini sisi tunakwambia leo Simba point tatu muhimu. Hatoki mtu.
Atoke mtu leo.
Hatoki. Yaani leo hatoki.
Semaji alisema kwamba mechi ya Raja mlisema kwamba mnaenda kumlipizia kisasi Young Africans ambaye alishawahi kufungwa na Raja Casablanca, lakini mkaja kikawarudia. Anasema hivi sasa hivi hawamlipii yoyote, wanapambana na mechi zao.
Unajua unapocheza na Raja, kwanza Watanzania na wanamichezo wafahamu kwamba Morocco ni nchi ambayo hata ukiangalia katika renki za mpira bado sisi umetuacha mbali sana. Ushafahamu. Kwa hiyo unapocheza na watu kama wale, unapopa matokeo unashukuru, na ukifungwa unajifunza kitu. Kwa hiyo sisi Simba tulijifunza kitu kupitia ule mchezo kwamba kumbe natakiwa tucheze, tukifika hatua ya klabu bingwa natakiwa tucheze mpira wa aina hii au tupate quality ya wachezaji wa namna gani. Kwa hiyo wale wametuletea sisi mwanga wa kuangalia, je, na sisi mwakani tutakapokuwepo tupate wachezaji wa aina gani ambao kupambana katika michuano ile. Kwa sababu unavyoangalia wale Raja Casablanca wana wachezaji watano ambao wameshiriki katika kombe la dunia mpaka nusu finali. Kama Cristiano Ronaldo alikuwa anashindana nao na wakashindwa, sembuse Simba dangu. Kwa hiyo bado tu tunajitafuta na sisi. CR7 mwenyewe alichemka kwa wale watu. Kwa hiyo unapozungumzia Morocco hata katika renki ile ya viwango vya bora, Morocco iko katika nafasi ya 4 sio ya kidunia. Huwezi kushindana nayo wewe dangu. At least sisi tutakuja tu kupambana kama football yanayotokea uwanjani, basi tukubaliana nayo tu. Lakini kwa quality na ubora wametuzidi wale. Kwa hiyo tunapotokea kufungwa na watu kama wale, sisi tunasema tutaumia, lakini kwa moyo tunasema kimpira kuna kitu sisi tunajifunza kupitia hao wenzetu. Raja Casablanca ni timu kubwa dangu. Unapozungumzia katika Afrika, Raja Casablanca ni level nyingine. Kwa hiyo ukipangiwa na watu kama wale, matokeo
Kuyapokea.
uyapokee tutakayotokea.
Robertinho anafahamika, alishawahi kuwa katika timu ya Vipers, lakini Vipers washawahi kupata ushindi kwenye uwanja huu dhidi ya Young Africans. Hii haiwapi hofu?
Sasa Yanga, unajua unapozungumzia Yanga na Simba level tofauti sasa na mbingu na ardhi. Ushafahamu eh? Yaani mbingu na ardhi. Yanga ni mtoto mdogo sana kwetu sisi. Ushafahamu? Sisi Simba tuko kwenye level nyingine. Na ukitaka kuamini hilo, ukienda ukigugu katika viwango vya bora Afrika, unaikuta Simba uikuti Yanga. Na ndio maana Simba leo ile dangu tunashiriki baada ya michuano hii. Hiyo nakutetea, tunashiriki michuano ya Super Cup.
Hii Super Cup inajulikana.
Ambao kiasi kwamba hata uwanja walikuja wakaguzi wa CAF wakasema kwamba hapana, tuna shughuli kidogo urekebisho. Ulisimama uwanja kama wiki moja.
Unajivunia.
Hata tunajivunia, ndo matunda hayo. Mimi sijivunia eti bingwa kihistoria kuchukua makombe ya Nyerere, hapana.
Mimi historia yangu inafahamika. Niliweka historia ya kidunia baada ya Arsenal akafuata Simba. Tulichukua ubingwa bila kupoteza, afu zikafuata timu nyingine. Hizo ndo rekodi. Nilifungwa hapa 4 na Zambia, nikaenda nikapindua matokeo nikapiga 5-0 kule. Wewe una historia yako kuchukua makombe ya Nyerere haya? Hizo sio historia dangu, historia ya mpira inaonekana. Ushafahamu? Na ndio maana sisi tulijitahidi sana kuwabeba ndugu zetu. Tumewabeba papa kutosha. Mwaka juzi sisi walikwenda Yanga kwa tiketi ya kwetu sisi. Ushafahamu? Lakini hawakufanya lolote. Wamekwenda mechi moja tu wametolewa, wamefungwa nje na ndani, hao wamerudi zao. Wakawa kazi yao kuwapokea wageni tu na kuwaonesha njia basi. Ndio kazi zao hizo.
Kwa hiyo leo hamna Vipers ngapi?
Yaani hamna.
Kaja nyumbani.
Kakanyaga vizuri sana.
Kaingia mwenyewe.
Yaani kaingia. Yaani leo hamna kabisa.
Kaja geto.
Yaani anzia 2 kwenda mbele.
Hamna.
Yaani anzia 2 kwenda mbele.
Uhakika mwanangu?
Yaani uhakika kabisa. Tayari ishaisha.
Shaisha imechi.
Tayari.
Sasa hapa mnaomba kama imeisha mnaomba nani apoteze?
Sasa hapa hesabu zetu sasa.
Mnamuombea Horoya.
Sisi tunasikiliza matokeo ya Horoya baadaye.
Ila dua zenu zinajulikana.
Sasa anajulikana apoteze.
Kwamba apoteze. Apigwe.
Kwa sababu akishinda Horoya anakuwa na 7, afu mechi itakuwa ngumu sana kwetu sisi kwa sababu yeye atakuwa na nguvu.
Anakuwa na 7. 7
Ushafahamu? Alafu ukimzungumzia Horoya sio timu ngeni katika michuano hii. Kwa hiyo naye anajua jinsi gani ya kutoboa. Hizi ngazi anazopambana nazo robo, yeye kashafika zaidi mara 3 mara 4 au zaidi. Kwa hiyo ni mzoefu. Kwa hiyo anapopata matokeo ugenini katika timu kama ile Raja Casablanca anajua kabisa hapa nicheze vipi na mimi nitoboe hapa. Kwa hiyo sisi dua letu wana Simba wote tunaombea Horoya leo afya. Yaani adui tunamwombea njaa. Sisi adui yetu sio Yanga, sio Vipers. Adui yetu sisi ni Horoya kuanzia sasa hivi.
Leo adui Horoya.
Sio Yanga wala sio Vipers.
Anaomba apasuke.
Apasuke. Yaani apasuke kweli kweli.
Nyie mpate njia ya kupita.
Ni sadaka. Na nahakikishia mnyama anaenda robo.
Unanihakikishia?
Nahakikishia mnyama anaenda robo.
Ya kweli hayo.
Yaani ukweli kabisa.
Bila kunong'ona.
Yaani bila kunong'ona mnyama dadangu anaenda robo.
Bila kupepesa macho. Acha basi.
Robo anaikamata.
Hii hapa.
Nakwambiaje? Robo anaikamata. Yaani robo anaikamata. Hao hata ongeongea sio walikuja hapa walifungwa sio na Mwarabu sio nini. Tumecheza na timu kubwa. Sio wao wamekwenda kucheza sio. Wao wenyewe mbona walienda kuchezea kule kwa Arabu kule? Ndio wajue kwamba Arabu sio level yetu. Walienda kule wakapigwa 2 kule. Ushafahamu? Wamekwenda walipata timu nyepesi sana ambao timu ile kama tungepata sisi kwetu tunarudi na pointi zote.
Timu gani kwa nyepesi?
Ile Bamako ile.
Bamako ametoa sare.
Sasa sare si ndio katafuta Bamako dakika 90. Yaani dakika 90 wewe unaongoza umiliki mpira karibia 70%, yaani kila kitu unaongoza, shoot off target nini kila kitu unaongoza wewe. Alafu wewe dakika 90 unaruhusu goli lije.
Mpira unadunda ndugu yangu.
Unadunda lakini sio kwa dakika zile. Unajua Yanga tatizo lao.
Mpira unadunda lakini
Nikwambie kitu, sio kama vile Yanga wanaogopa ubishi, wanaforce katika michuano kuwa na level ya Simba. Sisi tuko tofauti na wao. Sisi tuko tofauti na wao.
tofauti uko wapi?
Utofauti wa Simba na Yanga unakuja katika michuano hii. Yanga na misimu. Nakumbuka mara ya mwisho kuingia hatua makundi ilikuwa mwaka 98 huko. Ambao unazungumzia sasa hivi zaidi ya miaka 20 na ngapi si? Sasa uje kuifanisha na Simba. Simba katika miaka 4 aliyoshiriki tayari kashazibeba timu nyingi katika hapa Tanzania. Walishindwa tu kujiendeleza wenyewe, lakini msaada aliofanya Simba katika nchi hata Mama Samia anajua.
Sasa leo mnamna nani anaingia kambani leo?
Leo bana, leo yupo mwenyewe mzee kapteni mwenyewe huyu Jenerali ya anapiga.
General. Lazima apige saluti.
Yaani leo anapiga saluti tumezimisi kwa muda mrefu baada unajua sisi wana Simba alivyokuwa aliumia jenerali tulikaa sana kiunyonge kiukweli.
Mmemisi. Mmezimisi saluti.
Tulikaa. Alafu wa Tanzania tatakiwa tumheshimu Kibu Dennis na tumheshimu kocha. Yani mpira tunamkosa, lakini kwa jinsi Simba yangu ilivyo, Okra karudi pale.
Leo mnamkosa.
Karudi. Kwa sababu sina pressure, kwa sababu namba wale zile ndo zile zile za winga, winga mimi nazo wengi. Kwa hiyo sina pressure yote dango. Yaani leo wali nazi kujisemea watu wa pwani, wali nazi leo.
Wali nazi.
Wali nazi leo.
Acha basi.
Haki ya Mungu nakwambia wali nazi. Una pressure gani tena leo nataka nikaangalie na kaa jukwani na nasemaje?
Simba anapiga pira wali.
Wali nazi. Yaani hapa nataka nikachukue maji yangu badi nakaa hapa jukwani sina pressure. Pressure hakuna kabisa. Kwa sababu nachukua point 3. Vipers kwangu mimi bado alikuja tu hapa kamuokota. Unajua Yanga, mimi nawaambia kila siku, Yanga hebu jitahidini basi mjifunze kitu, lakini Yanga majeuri.
Yanga wajeuri.
Jeuri sana.
Kwa nini?
Jeuri sana Yanga. Hawataki kutuheshimu sisi.
Poa, nikushukuru sana.
Haina shida.